Uko na sababu ya kutumikia Bwana, hata kana kwamba kuna opportunity nyingi zimekupita, lakini unao sababu bado ya kumtumikia Bwana, unao sababu ya kumuishia Mungu katika jina la Yesu. Na mnapopata nafasi ya kumtumikia Bwana kwa wingi wa mali yako, kwa afya yako, Mungu anakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakuzidishia katika jina la Yesu. Amen. In dedicating our life before the Lord, tukasema kwamba kuna kutumikia Mungu kwa furaha. Mwea Yesu na dayo. Bwana Yesu asifiwe. Atwasoka mundu kumangai kwa moyo muthukuma kwa sindu ingi, lakini ni maombi yangu ya kwamba Mungu atupatie hekima zaidi na zaidi ya kumtumikia Mungu kwa wingi wa mali yetu. Amen. Biblia inasema kulikuwa na watu wawili. Kulipatikana mtu alikuwa anaitwa Kaini na Abeli walikuwa pale. So wakati ukafika waende mbele ya Mungu, waende wakatoe sadaka zao, wakatoe vitu ambavyo kulingana na vile wamebarikiwa na Bwana. Kaini akachukua chochote akapelekea Mungu. Abeli akafikiria, akili ikiwa timamu, akajua naenda mbele ya Mungu, naenda kumfanyia hii, naenda kumpelekea hii, na akampelekea. Sasa hii dhabihu ya Abeli ikakubaliwa, ya Kaini ikakataliwa. Mwa Yesu ndio. Sema Mungu tusaidie na utupatie hekima kwa jina la Yesu. Ukiwa na hekima ya Jehova hautakosea. Ukiwa na hekima ya Jehova maisha yako itakuwa mazuri katika jina la Yesu. Wakati ambapo Samueli alipopelekwa kwa madhabahu, Ana akasema mimi ndiye yule. Maisha ya Ana ilibadilikia kutoka pale. Hatuambiwi tena akiitwa majina na Penina. Mwa Yesu na na watoto wengine wakazaliwa baada ya Samueli kuzaliwa ama kufanyiwa dedication katika madhabahu, maana tayari ametangulia na Mungu. Na mimi nakuombea siku ya leo, hata ukifanya chochote unachofanya, tangulisha Mungu. Enda na Mungu, tembea na Mungu, kaa na Mungu, na maisha yako itapona. Mwine ini asemekala na Ngai maundu makwa megala mai. Huwezi ukatokana na huyu Mungu. Kwa mfano, katika hali ya kutumikia Mungu katika kwa furaha, wanga nakuambia kama watu wangekuwa wanaishiangwa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, tunapaswa kuwa hatuna chochote. Lakini huyu ambaye anasema kutumikia Mungu kwa mali yetu, amen, na furaha, anayetimiza ahadi zake kwa watu wake katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Ndiye anasema katika kitabu cha First Corinthians chapter 16 verse 9. Anasema nimeweka mlango mkubwa mbele yako. Amen.
Amen.
Tayari Mungu ameweka mlango mkubwa mbele yako. Na chako ni kukimbizana, kujaribu mbinu zote kutafuta huyu malaika ako wapi? Huyu malaika ninge, maana ukitembea na malaika wako lazima atakufungulia mlango. Lazima mambo itakuwa mazuri. Lazima Mungu atakuunganisha na watu katika jina la Yesu. Amen. Unapotembea na Mungu, kuna kitu kingine Mungu wanga anafanya. Na hiyo kuna watu ambao wengine wetu wamekataliwa mpaka nyumbani. Nakuta kwamba kama ni nyumbani ana maiona hata wewe mtangie. Mwe Yesu ndiye. Leo jana nilikuwa nyumbani kwa mfano. Nilichelewa sana, nilikuwa huko. Kwa nimeenda kuhudumia watu wa kijiji. Sio watu wa kijiji bali watu wa ukoo wetu. Kwa naenda kuhudumia kijana. Na nikawahudumia wengi na hata wengine wao wakakumbalia, ikawa kwamba wawanga wanajua, wananijua kama pasta wao, watu wa nyumbani kwetu. Mwe Yesu na daima. Hii ni baada ya kudedicate maisha yako kwa Mungu kweli, watu wataona Mungu wako hapo kweli. Nataka imagine ukienda kubililia kazi ni wako na atoe sadaka. Dada wa Yesu, si ingetegemea mkono wa Bwana. Mababa zetu na ubililia wanatoa sadaka na wanatoa fungu la kumi. Ili yale siwawautisha kwa Yesu ndiye. Sio kwa sababu ingine, ni kwa sababu baada ya kudedicate maisha yako kwa Mungu, kuna vitu zitakutafuta. Kuna watu watakutafuta na utakubaliwa kwa popote unapoenda. Unapo dedicate maisha yako fully. Na wewe Ni ndio na visa mzee wa wale watu ambao walikuwa wanakuja hapa kwa ibada ya jioni. Kuzaliwa. Alafu Yesu. Are we together? Na hizi kuna mtoto. Kwa hivyo hii kitabu tumalize huu mwaka, tunaona vile tutafanya. Kikakaa tunaweka tena. Kikakaa tunaweka tena. After all hatuna kazi nyingine ya kufanya ila ni kutafuta Mungu kwa furaha katika jina la Yesu. Na uko leo Yesu Mungu. Kwa hivyo unapodedicate maisha yako kwa Mungu, hata maadui zako waliokuona ukiwa nduni, Mungu anawabadilisha, wanaanza kuona Mungu ndani yako. Na itaanza tu na wewe. Tatawe Yesu. Ukidedicate maisha yako kwa Mungu, niwezi ukanda kwa andu menu ona wabiga ile ambo mata byogo. Tatawe Yesu. Uwezi ukawa umededicate maisha yako kwa Mungu na kuna kizazi ama kuna watu ukiwa na wao ona ndwenda ama manekana imutangie. Tatawe Yesu. Ndwenda maima. Mwa Yesu nadayo. Utaenda na waambie unajua nini? Hata kabla hatujafanya mambo mengine, kaeni chini kwanza tusome neno la Mungu na tuombe. Huyo ni mtu ambaye amededicate maisha yake kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kama utawaalau wa kupigia mshene, wa wale wa kutukanana watukanane, mambo yote wafanye ile mbaya, lakini una wakati wa kuambia ni wakati wa kuomba, wataheshimuaje Mungu wako? Mwa Yesu na we need to go back to the foundation. That Yesu. We need to go back to the drawing line. Tuende tuambie Bwana tumekuja. Toka inge Yehova kwikia musingi pamoja na amen. Mwiya Yesu na ndayo. Na tunapofanya hivyo, mtu ambaye amefanya dedication, kienda kumalizia kwa mfano, Ayubu alikuwa amefanya dedication na maisha yake na Mungu. Nadawa Yesu. Ukiwa umefanya dedication, maisha yako ukidedicate fully kwa Mungu, itategemea. Ikategemea sasa ikidwa mutiani ukawaluka akanogoje. Mwe Yesu na Ayubu akiwa ameweka maisha yake kwa Mungu, akapoteza kila kitu, mpaka watoto, mpaka mali yake yote kaisha. Amen. At the end of the day, akainua kinywa chake akasema, nitoka kwa Mungu nikiwa uchi, na nitarudi kwa Mungu nikiwa uchi. Mwe Yesu na Jehova akachukua ile maneno ikaingia katika masikio yake, kwa mawazo yake ikaingia vizuri. Atawa Yesu.
Amen.
Huyo jamaa hakukufa. Kwa hivyo gusa mtu umwambie hata wewe hutakufa.
Hata wewe hutakufa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Mungu akahakikisha chochote Ayubu alikuwa amepoteza amemrudishia. Kwa sababu gani? He had fully dedicated his life before the Lord. Atawa Yesu. Leo ukiwa umededicate maisha yako kwa Mungu, with the eye sana hiyo hali ya kuwa unajua juzi wakati ambapo nilikuwa nakuja kukorogea hii nyumba ya Mungu, nakumbuka ni kama nilikwambia gari yangu iliharibika na nikang'ang'ana na wale watu ambao ni wa makanika wale wazuri, wakajaribu, wengine wakanipatia advices ambazo sasa ni za uongo ama haziendi. Nikahisi ya kwamba hawa watu ingawaje wanajua kutengeneza gari, nikahisi hawa watu wananidanganya. So nikafika mahali nika give up, maana nilikuwa na shida, haingeenda mwendo mrefu. So nikasema, maana nilikuwa na shida engine, nikasema kwamba nitanunua engine nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya ile inaitwa auto shopping, nikajua mahali ambapo ningepata engine nyingine. Lakini nikiwa pale nikakumbuka nyumba ya Mungu inahitaji pesa. Amen. Nakumbuka nikiambia Mungu sasa nitaenda kununua engine ama ni nyumba yako tutajenga kwanza. Na within no time, kumbuka, nataka imagine ilikuwa ninunue gari engine ya 60,000. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni baada ya kukata tamaa nikasema sasa naliwe liwalo nitanunua engine. Nilikuwa ninunue engine ya 60,000. Lakini badala ya 60,000 ilifanywa kuoshwa ka kitu kadogo kalikuwa na shida. Ikaoshwa na 500. 500. Amen. Ikaoshwa na 500 ikaisha. Nilikuwa ninunue engine ya 60,000. Amen. Kwa hivyo Mungu akalesi hiyo hii pesa yote ndiyo kazi yake ye.
Hii I'm talking about dedication. Dedicating your life to God. Kwa hivyo itategemea ukiwa umededicate your life to God, kuna vitu Mungu hataruhusu kwa maisha yako. Maana ningeachwa na maswali. Dada wa Yesu, hata mimi ningeachwa na maswali. Maana nyumba ya Mungu inahitaji pesa na especially wakati tulikuwa na kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Dada wa Yesu. Ana metho amakuye na mathayũka na Kristo. Dada wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niwezi wakuya wathayũka na Yesu Kristo wakwie. Wewe unasikia tunaenda kubatiza watu. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kukufa na kufufuka na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo katika hali ya kufufuka, kukufa, unafufuka na Yesu. Especially mimi mwenyewe naenda na kutumbukiza kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kwa maisha yako asingepaswa kutimia ama kutendeka in any given time. Haleluya Yesu.
Amen.
Mradi tu umekufa na umefufuka na Yesu, kuna mapepo ingeenda automatically, kuna vitu vingeenda automatically. Maana ni mtu ambaye amekufa na akafufuka ni mtu ambaye hajui magonjwa, ni mtu ambaye hajui premature death, ni mtu sio wa kufanya ajabu. Amen. Mwa Yesu na mundu akuye na athayuka na Yesu Kristo konda umanga na atawe Yesu wanati wewe basi ni chongoano. Na hiyo kuna ile.